قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عشر. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا.
Naam. الحديث الثاني عشر، حديث يكون من mbili، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu. Tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu. Huo ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu. Hadithun hasan, hadithi hii ni hadith hasan. Warawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu hakadha, ameipokea hadithi hii Tirmidhi na asiyekuwa Tirmidhi amepokea kama hivi, imepokelewa hivi hivi. Hadithi hii vile vile ni katika hadithi zile al-arba'a, hadithi nne ambazo baadhi kundi katika wanawachuoni akiwemo Ibn Abi Zaid al-Qayrawani al-Maliki rahimahullahu ta'ala amesema innahu ahadu ahadithi arba'a hiya usulu al-adabi fi sunnah. Hii ni moja katika zile hadithi nne ambazo ndiyo misingi ya adabu katika sunna. Fahadha alhadithu aslu min al-usuli fi al-adab, hadithi hii ni msingi miongoni mwa misingi katika adab. Kwa hiyo katika zile hadithi ambazo ziko katika adab, moja ni hii, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu, jambo ambalo halikuhusu wewe. Kuna watu wengine wana tafsiri tofauti, wanaona kwamba lisilokuhusu ni kama vile kumkataza mtu jambo baya. Kumkuta mtu na jambo lake baya alifanya, ili jambo halifai, wewe la kuhusu nini? Atakuuliza hivi. Haingii katika mlango huo, si katika mlango huo, bali maana yake ni kwamba Muislamu anatakiwa afate jambo ambalo litakuwa lina umuhimu kwake, yaanihi al-inadi maana al-ihtimam, jambo ambalo linakutilia umuhimu wewe, jambo ambalo linakuhusu wewe katika jambo la dini yako na jambo la akhira yako, na uachane na mambo ambayo hayana manufaa katika dini yako, hayana manufaa katika dunia yako, hayana manufaa katika akhira yako. Kuacha jambo hilo ni katika jambo zuri la Muislamu. Kwa hiyo hili litakuwa amri hii au jambo hili ni shamil katika mambo yote, hata katika mambo ya kielimu. Mtu atakiwa aachane bifudhuli alulum allati la tanfa'uhu, elimu zile za ziada ambazo hazimnufaishi. Kuna baadhi ya elimu hazina manufaa na wewe, kujishughulisha sana na elimu za mantiq, bali ni haramu, nyingine zikuingiza katika haramu. Wajishughulisha na elimu ambazo hazikufikishi katika alilmu nafi'. Kadhalika katika fudhuli za muamalat na fudhuli za alaqat, urafiki na usahiba wa watu, fudhulu almanam, fudhulu almaakil, fudhulu alkalam, haya yote hayakuhusu wewe, ni katika vitu ambavyo havina manufaa na wewe. Watakiwa uviache vitu hivyo, ufanye jambo ambalo litakuwa na manufaa na wewe, utengeneze mafungamano na watu na alaqat na watu ambao watakuwa na manufaa na wewe katika dunia yako na hasa katika dini yako. Kama wewe ni talibul ilm, basi una mafungamano na watu ambao watakunufaisha katika elimu yako, katika dini yako, watakutia nguvu katika imani yako. Lakini masala ya tawassul na kujiachia tu katika mambo hayo ni katika vitu visivyotakikana, si katika husni islami almar'i hivi, kwa sababu min husni islami almar'i Katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu. Kwa katika hadithi hii kuna wasiyatun adhimatun fi hadha al-adab al-azim min an-nabi min al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, fa inna min husni al-islam, min husni islam al-mar'i an yatruka ma la ya'nihi. Wasia huu ni wasia mkubwa katika adabu hii kubwa kutoka kwa Mtume al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kwamba Uislamu, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake lisilomhusu, ma la yaanihi fi dinihi wa ma la yaanihi fi amri dunyahu wa ma la yaanihi min al-aqwal, lisilomhusu katika dini yake, lisilomhusu katika jambo la dunia yake, lisilomhusu katika jambo la katika kauli, wa mimma yasma'u, na katika yale anayoyasikiliza, au mimma la yasma'u, au katika yale ambayo hajayasikia, washbahu dhalik. Inna fi hadha al-athar as-salih lahu fi salahi qalbi, katika hili kuna athari njema kwake yeye katika kutengeneza moyo wake, wa salahi amalihi, na kutengeneza amali yake. Wannasu yutauna min kathrati ma yasma'una au yatakallamun, siku zote watu wanaharibiwa na kulaumiwa kupitia mlango ya yale wanayoyasikia na yale wanayoyazungumza. Kujiepusha na vitu kama hivyo, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaani. Hadithi hii ni hadithun hasan, na ameisahihisha katika wanawachuoni wa hadithi Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, sahahahu fi sahih Ibn Majah. Naam, اقرأ اللي بعده.